Wakati taifa hili la Kenya lilikuwa limefinywa sana na utawala dhalimu wa Mzee Moi, wakati ambapo watu walikuwa wanaongea wakinong'onezana, wakati ambao kuonekana na watu wengine ilikuwa ni hatia katika taifa la Kenya, wakati ambapo sheria ilikuwa imewekwa kwamba unaweza kushikwa saa 12 ya jioni na umpate magistrate amengojea na kesi yako ifanyike kwa dakika 10 na ufungwe. Raila akishirikiana na wengine walisema enough is enough, na wakaambia Mzee Moi kwamba lazima mabadiliko yakuje. Na wakati alifanya hivyo, yeye alishikwa, alikamatwa, akakuwa detained without trial, alikaa korokoroni karibu miaka 9. Na wakati alitoka tena, walijaribu kumshika, akatoroshwa, akaenda kujificha kule Norway. Miaka 9 bibi yake hakumuona, watoto wake hawakumuona, kwa sababu alikuwa anapigania freedom ya taifa la Kenya.
Haya, asante sana, asante sana.
Kwa hivyo sisi saa hii, Wakenya wenzangu na wapendwa wa Trans Nzoia, wacha tumkumbuke Raila kwa mambo mazuri ambayo alitufanyia.
Haya, wananchi wa Trans Nzoia, hamjambo?
Tunaweza kuwa tunaongea hivi, tunakutana hapa hivi, wale vijana labda wadogo hawaelewi. Hii taifa ya Kenya ilikuwa huwezi kuongea watu watatu kama mjapata permit ya polisi, na wakati mwingine ukipata mkutano kama ukianza kuongea wanakunyang'anya microphone. Mimi nashukuru na